Upandaji wa miti unafanyika katika kijiji cha Ninga ambacho kipo katika halmashauri ya wilaya ya Njombe, na mpango ni kupanda miti milioni 25 ambayo itapandwa katika halmashauri sita ambazo zinajumuisha na kuunda mkoa wa Njombe, pamoja na kupanda katika maeneo mengine, lakini kipaumbele ni kupanda katika maeneo ya vyanzo vya maji ili kuendelea kulinda rasilimali maji.
Tunapanda miti takriban milioni 25,682,000, na kati yao maeneo ya mkoa wetu karibia kila halmashauri ina takriban miti 4,000 kwa ajili ya kutunza mazingira. Hongereni sana. Kauli mbiu yetu inasema tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Sawa.
Ni miche ambayo tumeizalisha na ni miche ambayo itagawanywa bure kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kwa wilaya zote nne, ambapo wilaya hizo kwa ujumla zina halmashauri sita. Miche hiyo ni aina mbalimbali ambayo imezalishwa, ikiwemo miche ya vyanzo vya maji, miche ya mapambo, miche ya matunda, lakini pia miche kwa ajili ya matunda.
Pamoja na jitihada kubwa na mwamko wa wakazi na wananchi wa mkoa wa Njombe kupanda miti, rai imetolewa kuzuia vyanzo vya moto ili kupunguza hasara ambazo zimekuwa zikijitokeza katika maeneo mbalimbali ya mkoa.
Takwimu hizi za matukio ya moto zimepungua kulingana na miaka miwili ya nyuma, yaani mwaka 2021 2022, ambapo jumla ya matukio ilikuwa ni 138 ya moto wa misitu yaliyoripotiwa na eneo lililoathirika na moto huo ni takribani hekta 1122.99 za misitu na kusababisha hasara ya zaidi ya bilioni 400.
Tunazindua kupanda miti ili kutunza mazingira miaka yote yawe salama hadi kizazi kijacho.
Bila shaka jitihada za upandaji wa miti zinapaswa kuungwa mkono ili kulinda mazingira kwa ajili ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.